Luteni Kanali Ndunguru, kamanda wa kikosi cha saba cha Umoja wa Mataifa AFIB kilichohudumu kwa mwaka mmoja katika Umoja wa Mataifa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameongoza zaidi ya askari 200 wote kurudi nyumbani Tanzania baada ya kupambana na waasi eneo la Beni.
Katika uzuri tuliojifunza kubwa ni kitendo cha kufanya kazi na majeshi mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Hilo kwetu ni experience nzuri tumeipata na tunaenda kuitumia katika jeshi letu.
Wakiwa na furaha na kila mmoja akibeba mizigo yake. Wanaingia katika ndege ya wananchi wa Tanzania, yani Air Tanzania.
Tunajisikia faraja sababu ndege hii ni ndege iliyopatikana kutokana na kipato cha wananchi wa Tanzania, ni ndege iliyonunuliwa na Watanzania. Kwa hiyo kwa vikundi vyetu vilivyokuwa katika ulinzi wa amani hapa DRC tunajisikia faraja sana na ni kitendo cha kujivunia. Tunajisikia raha kutumia ndege za serikali ya Tanzania.
Nimezungumza hata hivyo naye Luteni Kanali Alfred Mutambi anayekuwa katika utawala wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka JWTZ.
Kimsingi tumekuja kuwaaga ndugu zetu ambao wametumika kwa muda mrefu sana katika maeneo ya Beni. Tanzbat 7 wamefanya kazi nzuri mno.
Air Tanzania ikiwa ni ndege kubwa. Nimezungumza na rubani wa ndege hiyo Kapteni Lila Lila.
Mazingira ya Tanzania na ya Kongo wakati tunatoa hapa karibu yako sawa sawa tu. Haya maeneo ya hapa Eastern Congo kidogo yanafanana na upande ule wa Tanzania kama Kigoma na Mwanza. Kwa hiyo karibu ni sawa tu.
Lakini vile vile askari wengine wapya wanaotoka Tanzania wakija Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenda Beni moja kwa moja kupambana na waasi wa ADF.